Leo nimeona nikuletee habari za kutisha kutoka kwenye msitu wa Nyumbanitu. Bila shaka jina hili la Nyumbanitu sio geni masikioni mwako. Nyumbanitu ni msitu mdogo wenye ukubwa wa hekta 2 kama na nusu hivi, na si nyumba kama jina lake lilivyo, bali ni msitu. Msitu huu unapatikana katika kijiji cha Mlevela kilicho ndani ya kata ya Mdandu ndani ya wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe. Msitu huu unapatikana kilomita 15 kutoka Njombe mjini na usafiri upo masaa yote. Nyumbanitu ni neno la Kibena likiwa na maana ya nyumba nyeusi au unaweza kusema nyumba ya giza. Kuna mengi yanazungumzwa kutokana na msitu huu, wengine wakisema ndani ya msitu huu kuna maajabu mengi sana, ikiwa ni pamoja na watu kupotea, kukutana na mapepo na viumbe vya ajabu ajabu. Lakini mimi ninachokifahamu kutoka ndani ya msitu huu ni kwamba ndani yake kuna maajabu, lakini unachotakiwa kukifanya ni kufuata taratibu kutoka kwa kiongozi wa hili eneo au mwongozaji. Taratibu hizo ni pamoja na kuingia kwa kutambaa au kutembea kinyumenyume, pia wakati mwingine kumsubiri kiongozi kufanya maombi kwa lugha ya kimizimu ili kupata idhini ya kuingia. Baada ya kuingia ndani ya msitu huruhusiwi kufanya chochote bila ruhusa ya mwenyeji kiongozi. Unataka kujua kuhusu maajabu? Iko hivi. Ndani ya msitu huu wa Nyumbanitu utakutana na kuku weusi wenye midomo miekundu ambao kwa maelezo ya wahifadhi ni kwamba kuku hawa hawazeeki, hawafugwi na pia hawaliwi. Maajabu haya. Haya ndio baadhi ya maajabu kwa kuku hawa. Kuku hawa wa ajabu inasemekana wanaonekana sana kipindi cha mavuno, yaani kiangazi, na pale mvua zinapoanza tu kunyesha kuku hawa hupotea. Vile vile ndani ya Nyumbanitu kuna ng'ombe na kondoo ambao wana rangi nyeusi pia. Hawa nao hawaonekani kila wakati, bali huonekana mara moja moja kwa bahati. Pia inasemekana kuna vivutio ambavyo ukiviiba tu ujue hutoki humo ndani, labda ndio ule usemi wa kupotea iwapo ukiingia msituni. Inasemekana humo kuna rupia. Rupia hizi ni fedha za Kijerumani ambazo huwa zinawavutia wengi ambao huingia tamaa ya kuziiba na kimaajabu hujikuta wakishindwa kutoka nje ya msitu wa Nyumbanitu hadi pale viongozi au watunza msitu watakapochukua jukumu la kukunusuru. Ndani ya msitu huu kuna mapango makubwa ambayo yalitumika kuhifadhi watu na wapiganaji wakati wa vita. Mapango haya yanaweza kuchukua watu zaidi ya 100 kwa wakati mmoja. Simulizi ya Nyumbanitu haiishii hapo. Kuna mengi, ikiwa ni pamoja na miti na mimea ambayo imedumu kwa zaidi ya karne na karne. Maajabu mengine ya msituni humo ni kwamba wanawake walio katika hedhi hawaruhusiwi kuingia, na ikiwa utadanganya ili tu uingie, basi hali hiyo utadumu nayo maisha yako yote bila kukata, kwani hakuna dawa ya kuponya. Na kwa yoyote atakayeingia msituni bila kufuata taratibu, basi atauzunguka msitu huo bila kuona pa kutokea. Nyumbanitu ni msitu unaotunzwa na wanandugu wawili ambao ni Julius Msigwa na Alex Msigwa. Kuna mengi ya kujifunza ndani ya msitu wa Nyumbanitu. Kuna mengi, kuna elimu, lakini pia Nyumbanitu ni kivutio kwa watalii, kwani kuna wageni wengi kutoka ndani na nje ya nchi hufika kutembelea msitu huu. Nami nikualike ndugu msikilizaji, upatapo wasaa fika mkoani Njombe. Ukifika Njombe, ulizia magari yanayoelekea katika kijiji hicho cha Katika kijiji hicho ambacho huko ndiko kuna msitu huu wa NYUMBANITU. Ni kijiji cha Mlevela kilichopo katika kata ya Mdandu katika wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe. Sina mengi zaidi ya kusema, karibu sana katika chaneli yetu ya Sultan Uwezo, na kuomba sana usisahau kusubscribe, pia kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa miongoni mwa watu watakaokuwa wanapata taarifa pindi pale tu ninapozipandisha. Asante sana, naitwa Sultan Uwezo, napatikana kwa simu namba 0764857776. Asante na kwaheri. Yeah.